Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Sio wachezaji wetu wote wanaripoti kambini leo. Makadirio mpaka saa 2 kamili kila mchezaji anatakiwa amefika kambini. Kesho rasmi tunaanza mazoezi asubuhi na jioni, kwa sababu tukianza lazima tuanze kidogo juu, alafu tutaendelea taratibu taratibu kwenda kwenye mechi yetu. Mechi moja tunacheza nyumbani, mechi inayofuata tutacheza away. Tutajitahidi kwa sababu tunajua lazima tushinde hizi mechi mbili na tunajua tushinde hizi mechi mbili. Kwa hiyo we'll do our best, lakini timu inaingia kambini leo kuripoti, kesho rasmi tunaanza mazoezi.
Na Faila Sufi amekuwa gumzo sana South Africa kule, amekiwasha kule watu enjoy vyombo vya habari mbalimbali, wachambuzi mbalimbali Afrika Kusini. Unajivunia kiasi gani?
Sio tunajifaharisha na mchezaji kwamba tuna mchezaji kaliba hiyo. Na nishalisema hili sio jambo ambalo nimelisema mara moja au mara mbili, kwa sababu of course ukiwa na kitu kizuri uhitaji PR nyingi au kuapia wallahi anajua, hapana. Faisal ni mchezaji mzuri na ameprove, lakini nafikiri mchezaji ambaye amezungumzwa zaidi Afrika Kusini ni Pascal Msindo. Msindo ni miongoni mwa wachezaji best sana ambao tuko nao nchini, ni miongoni mwa wachezaji potential sana kwenye kikosi chetu, na tutamlinda kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba anaendelea kuitumikia Azam Football Club, na tutakilinda kipaji chake, iwe ni kwa dua, iwe ni kwa hela, iwe ni kwa ngumi, tutalinda kwa namna yoyote ile.
Cha Pascal Msindo au cha wote?
Pascal Msindo ameanza kuzungumzwa kwa ukubwa hii misimu miwili, lakini msimu uliopita nafikiri alikuwa bora kama ambavyo anafanya msimu huu, na hata mechi ambazo ameitwa national team amekuwa ni mchezaji ambaye anafanya kazi nzuri sana. So watch out guys.
Hapo kwenye swali langu mimi nauliza kuhusu kulinda kipaji chake kwa hali na mali. Ni Pascal peke yake au na wengine?
Of course si wachezaji wetu wote ni wachezaji ambao wana talents za hali ya juu na wachezaji wazuri sana. Lakini shida kwa soka letu ni kwamba mchezaji mmoja anapoanza kuingia kwenye midomo ya watu, hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana tukasema tutajaribu kwa namna inavyowezekana kumlinda ili aendelee kubaki kwenye kiwango chake alichokuwa nacho, ili atugee kile ambacho sisi tunataka kama timu.
Mbona leo mmechapisha anniversary ya nyota ya Faila Sufi?
Philosophy. Oh, of course, kwa sababu South Africa wameongea sana Kiingereza huko. Mchezaji wa Kiswahili anaongelewa kwa Kiingereza, wewe uogope. Ushtuki.
Watu wamechukua kwamba inaashiria
No, yani ujumbe wangu uko clear. Anazungumzwa sana. Wachezaji wengi, sio Azam FC, wengi wa nchi yetu ambao wamezungumzwa sana midomoni, mwisho unakuwa sio mzuri. Mwisho wa siku unakuta mchezaji ni wa benchi, mchezaji ni wa starehe starehe, mchezaji ni wa nini. Unaruhusu hata ile hali ambayo anaifikiria alikuwa ameificha inatoka inapanda kwenye kichwa chake. Ndio maana mimi ambacho nakisema ni kwamba tutajaribu kulinda wachezaji wetu physically, emotionally, financially, na hata ikibidi kuingia kwamba inabidi tukae kitako na mashehe wafanye dua, tutawalinda wachezaji wetu wote. Tunaanza na Msindo kwa sababu ndo ameanza kutajwa tajwa sana.
Sisi wachambuzi wa mambo kwenye ile anniversary ya Faisal tukaona ni kama kuwakumbusha watu kwamba Feitoto ana mkataba mwaka mmoja.
Hiyo ni kweli, uko sahihi.
Ah, ni kweli eh?
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo kama watu wanataka kuja waeke hela kweli kweli.
Of course, kwa sababu sisi hatuna ubabaishaji. Sisi
Na hakuna timu ambazo zimeonyesha interest ya kumhitaji kuleta ofa pale kambini.
hakuna timu yoyote ambayo imeleta ombi la kuja kuomba huduma ya Faisal, sio ndani wala sio nje. Guys, hamtasikia hii kauli kutoka kwa mtu yoyote. Nazungumza kama MCO wa timu. Hakuna timu yoyote iliyokuja ikaleta ombi la kupata huduma ya Faisal Salum, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Hizo zinazozungumzwa zinazungumzwa tu kwa sababu ukiwa na mchezaji potential obvious lazima watu watazungumza.
Tumeona last season kwa maana nyota wenu Prince Mpumelelo Dube ali deposit fedha ambazo alitakiwa kuzilipa, akaondoka kama mchezaji huru. Na ulizungumza pia kuhusiana na release clause ambayo ya Faisal Salum unasema zaidi ya bilioni 1 kitanzania kwa timu ambayo inahitaji
Bilioni 2.54.
Bilioni 2.54. Vipi kwa timu ambayo inataka kupita mlango wani kama ambavyo alifanya kwa Prince Mpumelelo Dube?
Ruksa wapite. Sisi wanasheria wetu wanaongea Kiingereza na Kireno. Kama mtu ni bingwa wa kuzunguka azunguke. Sio tukaonana tu wabaya au kwamba jamani hekima sijui itumike. Sisi utaratibu hatuna. Anayemtaka aje. Na sisi shari tunapenda.
Vita mnaitaka. Ushindani mnauweza.
Si shari tunapenda.
Wallahi nyie mwapenda visa nyie.
Na kuambieni haki ya Mungu, hakuna timu iko sawa sawa kwenye mizengwe kama Azam FC.
Kama Azam FC.
Hashim, msimu huu unaelekea mwishoni mwishoni.
Tuanze.
Ile.
Itakuwa imezima huko.
Wewe Stumai. Stumai.
DJ, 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 vipi?
Stumai.
Tunaanza.
Stumai.
DJ, DJ.
Mambo yangu safi.
Under 17.
Naam.
Mambo vipi?
Shwari vipi?
Hongera bana, umeshuhudia timu ya
Sasa mbona
Nimemwita kwa zamani of the match, ametokea benchi.
Man of the match katika bench.
Kapepeta sana.
Sio kwamba unavutia upande wako.
Wewe unakula nini?
mimi
Yaani huyu anaweza kumtoa kwenye reli nani yule wa ile center back ilikuwa ya national team pale. Unamtoa kwenye reli sio mara moja, mara mbili, mara mbili, mara tatu.
Labda sawa kwa timu moja.
Unafanyaje? Ha?
nalala mapema.
Rasmi. Tutacheza mechi ya charity tarehe 5 mwezi ujao Morogoro. Timu Kibwana inahitaji huduma yako.
Haina shida. Nishasajiliwa.
Pongezi za dhati sana kutokea kwa
Sio bwana ya
Ndakwambia timu
wachezaji wa timu
wanawake au
Kibwana,
zote mbili.
timu Kibwana ya kiume?
Aisha Masaka 2, timu Frida Amani 2.
timu ya Kibwana ni ya wanaume, mimi ndo head coach. Kwa hiyo inakuwa ina wachezaji wa timu tofauti tofauti.
So shout out to that kutokea kwenu.
Hatuchaguagi wachezaji mle.
Kwa hiyo
Mtu ambaye anaweza kugusa mpira kwa ajili ya appearance, kwa maana ya kukamilisha maana ya charity, ndo tunaenda tunawapa nafasi. Kwa hiyo watacheza wabunge, watacheza mawaziri, watacheza wachezaji wa mpira wa ligi kuu, mpaka wachezaji wa kikapu ambao wana passion na mpira wa miguu, sisi tutawaalika kwenye timu yetu.
ni heshima kiasi gani kushuhudia mechi ya charity kama hii? Ni msimu wa kwanza, unaona namna ambavyo Frida pamoja na Aisha Masaka wamejaribu kuthubutu kwenye jambo hili.
It's a very good thing actually, kwa sababu kwanza tunashuhudia vipaji ambavyo pengine vimechelewa kutengenezwa au kuonekana, not kutengenezwa, kuonekana, kwa sababu kipaji tayari unakuwa nacho. Mpira wetu kwa upande wa kina dada sasa hivi umekuwa mkubwa, na kadiri ambavyo tunaendelea kuwaonyesha kwenye platform kama hizi, tunaendelea kuwa expose huko nje. Imagine tulikuwa na striker wa Al Nassr leo hapa, Clara, Al Nassr ya wanawake. Striker wa Brighton and Hove Albion yuko hapa. Top scorer wa ligi kuu ya wanawake Tanzania, ma MVP, walinzi bora, makocha wa daraja ya juu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwasupport. Ni kwa kiasi gani tunaweza kuwauza huko nje. Exposure ambayo anayo mfano Clara na Aisha kwenye mpira wa wanawake, kwa sababu wao wanacheza nje tayari na wanapata nafasi kwenye timu zao wanaonyesha, inawezekana ikawa ni spotlight kubwa kwa wachezaji wengine wako hapa, kwa sababu tunaamini kuna taasisi za kimataifa ambazo zilikuwa zinafuatilia. You never know. Kwa upande wa muziki, kina Frida, wachezaji wa mpira wa miguu wengi tunajua ni mashabiki wa muziki. Wanapenda singeli, tumeona zikipigwa singeli, wanapenda hip hop, wanapenda bongo flavor. Leo wamepata kushuhudia upande mwingine wa Frida kwamba pamoja na kwamba anaimba hip hop, ni mchezaji kumbe uwanjani amegusa mali, umeona uwanja mzima umeamka umeshangilia. Dakika zake 10 tu zilikuwa zinatosha, kwa sababu amegusa mara mbili dakika 10, lakini umuhimu wake uwanjani umeonekana Frida. Na alikuwa amekula usinga. Kitambaa vai bwege, sio kama umenielewa. Lakini nafikiri kikubwa ni lengo la kwanza ambalo lilikuwa ni charity, limekamilika, limekuwa zuri. Mwitikio wa watu ulikuwa mzuri licha ya kwamba tuko kwenye sikukuu, lakini mtoko wa weekend umepatikana. Jambo la pili la kuexpose na kufikisha kwa watu kuhusu taswira ya mpira wa miguu kwa wanawake limekamilika. Lakini jambo la tatu, na uhakika kwamba mechi itakayokuja ya pili itakuwa ni mechi nzuri sana kwa ajili ya charity inayokwenda.
Baada ya interview burudani inaendelea. DJ yuko tayari kwa ajili yako. Baada ya interviews kutoka kwa washiriki, kutoka kwa washindi wetu timu Aisha Masaka
Kwa hiyo kikubwa ni charity, jambo limekuwa, alhamdulillah tumeshuhudia mechi nzuri kusema kweli.
Labda tutarajie kuna siku HASHIM Ibwe naye atajitosa kwenye hivyo, tafuta naye labda mechi na Ally Kamwe au Ahmed Ally hivi.
na timu Frida Amani, burudani bado itaendelea.
Mimi ngoja niwaambie ni ukweli. Hii ni ukweli kabisa. Tumeshazungumza sio mara moja au mara mbili mimi na Ally Kamwe. Mimi na Ali tunatoka wilaya moja, wilaya ya Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro. Sawa sawa. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba hatuna timu ya ligi kuu. Hatuna timu ambayo inacheza hata ligi daraja la kwanza. Sawa? Kwa hiyo tunatakiwa kama watu ambao pengine tuko tushaonekana sasa tuko kwenye mpira huku lakini mkoa wetu hauna, tupambane basi tupeleke kitu pale.
Usikose kuifuatilia The Spark ya PMTV kila
Kwa hiyo kuna mechi ambayo tutaipeleka pale Kilimanjaro kwa ajili ya watu wa Kilimanjaro.
lakini pia kupitia Bongo Flava ya Clouds FM kila Jumamosi
Mimi na Ali Shabani Kamwe. Lakini kupima hilo tutaanza kwenye mechi ya tarehe 5 ya Wape Tabasamu mwezi ujao ya timu Kibwana na timu Jobu. Kwa hiyo mimi kocha wa timu Kibwana, Ali kocha wa timu Jobu. Kwa hiyo tutapimana hapo. Last time nilifungwa. Kwa kweli siwezi kuelezea matokeo, hali ilikuwa ni mbaya.
Mbona kama alijiuzuru baada ya ile mechi?
Hapana,
Au bado kwenye vikao mshaingia tena?
hawezi kujiuzulu. Timu za waandamizi huwa ni mpaka ufe.
Hizi unakuwa mpaka umalize.
Timu za kiandamizi mpaka ufe ndio unaweza ukaachia.